Tamko la Dayosisi ya Konde yenye makao makuu yake Ruanda Mbeya Jiji, leo tarehe 4 mwezi wa 6 2022, kwa halmashauri, kwa washarika wote wa dayosisi hii na kwa waumini. Halmashauri ya kichungaji kwa niaba ya halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde Ruanda Mbeya Jiji, tunapenda kuwajulisha Wakristo na umma wa Watanzania kwamba maamuzi yaliyotokea Mahakama Kuu Mbeya tarehe 3 mwezi wa 6 2022 dhidi ya kesi iliyokuwa inafunguliwa mahakamani kwamba mahakama haina mamlaka ya kutolea maamuzi ya kesi ya kidini. Kwa hiyo Dayosisi ya Konde Ruanda Mbeya Jiji inatamka mambo yafuatayo. Moja, tumesikia kuwa kuna ubarikio wa mteule Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba Tukuyu. Sisi hatutambui ubarikio huo na askofu wetu atabaki kuwa ni Askofu Daktari Edward Johnson Mwaikali. Na makao makuu ya dayosisi yetu yapo Ruanda. Mbili, tunaomba kila usharika ulinde mali zake kwa hali na mali. Tatu, kwa kuwa ndugu zetu wameamua kununua vifaa vipya vya uaskofu pamoja na kubadilisha sanduku la posta ambalo kwa sasa ni 506 na si 445 Tukuyu. Hii ni ishara kuwa kuna dayosisi mbili. Dayosisi inayoongozwa na Askofu Daktari Edward Mwaikali ambayo makao makuu yake yapo Ruanda Mbeya Jiji, na dayosisi ya pili yenye makao makuu yake hapo Tukuyu yanayoongozwa na mchungaji askofu mteule Geoffrey Mwakihaba. Imetolewa na halmashauri ya kichungaji kwa niaba ya halmashauri kuu ya Dayosisi ya Konde Ruanda Jiji. Nakala mkuu wa kanisa KKKT. Nakala washarika sharika zote za Dayosisi ya Konde. Nakala pia kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nakala pia kwa RPC Mbeya. Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza na Bwana Yesu awabariki.
Wakristo wa Mbeya Magharibi KKKT Dayosisi ya Konde, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa jaji na Mahakama Kuu Mbeya kwa maamuzi mema juu ya mstakabali mzima wa mgogoro wa KKKT Dayosisi ya Konde. Tamko letu: kulingana na maamuzi ya mahakama yaliyofanyika tarehe 3 mwezi wa 6 2022 kuwa haitawezekana kuingilia mambo ya kidini kwa kuwa kuna mamlaka ya juu iliyowekwa ya kidini inayoweza kushughulikia migogoro yote ndani ya dini husika. Hivyo basi, Wakristo wote wa jimbo la Mbeya Magharibi tunaendelea kutambua uongozi uliopo chini ya Dr. Edward Johnson Mwaikali. Tatu, kwa maana hiyo hatuto utambua uongozi mpya uliofanyika chini ya Askofu Frederick Shoo 22 tarehe 22 mwezi wa 3 2022 kinyume na utaratibu wa Dayosisi ya Konde. Nne, Hatutaruhusu mchungaji yeyote aliyopo kwenye uongozi wa Askofu Edward Johnson Mwaikali kuondolewa na wala kupokea mchungaji mwingine atakayeletwa kinyume na uongozi tunaoutambua. Pia tutaendelea kuzilinda mali zetu zilizopo chini ya jimbo letu kwa nguvu zote zetu zote. Sita. Hivyo basi, kuanzia leo tarehe 4 mwezi wa 6 2022 tunatangaza rasmi kuwa tuliopo kwenye uongozi wa Dr. Edward Johnson Mwaikali tutaendelea na kuambatana naye mpaka muda wake wa uongozi utakapokoma kikatiba. Nakala Baba Askofu Dr. Edward Johnson Mwaikali, wakuu wa majimbo, wachungaji, mkuu wa mkoa wa Mbeya, RPC mkoa wa Mbeya na RCO mkoa wa Mbeya. Asanteni sana.
La kwanza kuwashukuru sana wachungaji kwa ajili ya kujitokeza na kuweza kutoa tamko letu leo halmashauri ya kichungaji kwa niaba ya halmashauri kuu. Asanteni kwa ajili ya tamko hilo, na ni matumaini yetu kwamba tamko hili litakwenda kusomwa kwenye sharika zetu siku ya kesho Jumapili. Lakini pia mtakwenda kuziambia halmashauri za sharika zetu kwamba ni nini ambacho tumekusudia ukisema kwa niaba ya halmashauri kuu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru sana ndugu zangu Wakristo wa jimbo la Mbeya Magharibi ambao nao pia tumesikia tamko lao lenye nguvu na lenye msitizo kwamba hapa tulipo ndugu zangu, lazima uweze ukamlazimisha mtu kufuate asiyetaka kufuata. Kwa hiyo sisi tutakwenda na wale ambao wako tayari kwenda pamoja na sisi, kwa sababu mtu kama utamlazimisha aende pamoja na wewe asiyetaka kufuatana na wewe, anaweza kupotezea njia. Kwa hiyo tumekaa muda mrefu sana kwenye mgogoro huu badala ya kuhubiri Injili. Sasa kila mmoja tembee njia ya kwake. Tembee njia ya kwake, na sisi tutatembea njia ya kwetu. Kwa kweli tukizidi kuziimarisha sharika zetu na vikundi vyetu ili kuimarisha kazi ya Mungu ndani ya sharika zile na mitaa yetu, mahali ambapo tunahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu, hatutashindwa. Na hatashindwa, tutakwenda kwa nguvu zote, maana hata sasa Mungu amekuwa Ebeneza kwetu. Basi niwatakie baraka za Mungu ndugu zangu wachungaji, mnaporudi kwenye vituo vyenu vya kazi, msafiri salama. Lakini pia vijana wetu, asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuwaza mengi na kutia moyo na kuomba pamoja na sisi. Tuendelee kuiombea dayosisi yetu ya Konde. Bwana asifiwe. Asante sana.
Wengine wanapanda milima, wengine